Yuko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kutuhudumia, na tunamwamini Mungu ya kwamba anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yetu kwa siku hii tena. Siku ya leo tutakuwa na somo nililokipa kichwa kinachosema uchawi kwa njia ya ndoto. Mbona kuna upepo fulani unaotembea sana, na wakati nikiendelea kumuuliza Mungu, Mungu akasema ninayafunua haya ili muweze kushughulika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema ninayafunua kwenu ili muweze kushughulika nayo katika zama hizi. Uko uchawi mwingi sana ambao umeendelea kutembea, na shetani amekuwa akitumia lango hilo la ndoto kuharibu kabisa maisha ya watu, lakini Mungu ni mwaminifu, yuko mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia na kwenda kutufungua katika kila aina ya kifungo ambacho kiko kinatukabili. Na ndoto ni nini? Nafahamu ziko tafsiri nyingi za ndoto. Watu wengi wamefundisha hili somo na hata wewe unalifahamu. Lakini siku ya leo tutafanya kama kukumbushana, alafu tutaenda kwenye yale maeneo ambayo Mungu ameniongoza katika Jumapili hii ya siku ya leo. Ndoto nimeandika kama mlango wa maisha ya rohoni. Ndoto ni mlango wa maisha ya rohoni. Namaanisha ili kuweza kuingia katika ulimwengu wa roho kuna namna nyingi za kuweza kuingia. Lakini namna hii ya siku ya leo ambayo tutaichambua ni mlango wa kuingia rohoni kwa kupitia njia ya ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto, maana yake ni kwamba umeingia rohoni. Na vitu unavyoviona ni kwamba ndivyo vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mwanadamu anaweza kuingia katika ulimwengu wa roho kwa njia tofauti kama nilivyosema. Na njia ambayo imekuwa ni common sana, njia ambayo inatumika sana, ulimwengu wa roho unatumia sana njia ya ndoto au lango la ndoto. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia katika ulimwengu wa roho, na anapoingia kule akaota ndoto, akasema nimeota nafukuzwa na kitu fulani, nimeota nalishwa vitu fulani, nimeota napigana na mtu fulani, nimeota nimeibiwa kitu fulani. Sasa sio kwamba umeota, ila ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoona kwamba umeota, unatakiwa kutengeneza tafsiri ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna hicho kitu kinatokea, kuna hicho kitu kinatendeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndoto ziko za aina nyingi, vyanzo vyake vinaweza vikatokana na aina kuu tatu ambazo zimekwisha kuchambuliwa sana, sitazizungumzia sana siku ya leo. Chanzo cha kwanza kinaweza ikawa ni Mungu anataka akuonyeshe kitu katika ulimwengu wa roho. Chanzo cha pili kinaweza kikawa ni shetani anataka kuonyeshe kitu katika ulimwengu wa roho. Lakini chanzo cha tatu kinaweza ikawa ni shughuli nyingi, kwa mujibu wa maandiko inaonyesha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaingia kujikita kwenye hivyo vyanzo vya ndoto. Ninataka tuende moja kwa moja kwenye kitu ambacho tunatakiwa tukishughulikie siku ya leo. Kwa nini tunaingia katika ulimwengu wa roho? Au kwa nini Mungu au shetani wanatumia lango hili la ndoto ili kutuingiza katika ulimwengu wa roho? Wanakuwa wanatafuta nini kutupeleka sisi rohoni? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiota unalishwa chakula kwa mfano, kuna ulimwengu wa roho umeandaa kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo shetani anapoandaa kitu kwa ajili yako, anaangalia kitu hiki kinaweza kikampata kwa kutumia kitu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anaangalia, anasema okay, nikitaka nifanye naye agano la kichawi, huyu mtu ndani yake kuwe kuna chembechembe za kichawi.
Kuwe kuna laana za kichawi zinazomfuatilia. Wanasema tutengeneze chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kile chakula huwa kinakuwa maalum sana. Mara nyingi utakuta wengi anasema nimeota nakula nyama, na sana wanakula nyama za watu. Huwezi ukala nyama ya ng'ombe katika ulimwengu wa roho. Sana wanakula nyama za watu. Kwa hiyo ukiona umeota umekula nyama, umelishwa nyama ya katoto kachanga sehemu kalikokufa au mimba iliyotoka sehemu, wanachukua ile nyama wanakuja wanakulisha. Sasa unapoota unakula ile nyama, inamaanisha shetani anakuingiza kwenye agano la kichawi ili uweze kuanza kutembea katika huo ulimwengu anaotaka yeye. Anataka uende kutembea katika kile kitu anachokitaka yeye utembee kwacho. Lakini vile vile Mungu pia anaweza akafanya agano na wewe kupitia njia ya ndoto, akatengeneza kitu anachotaka afanye na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakuja tutaiona hapa hiyo mifano kwa hapa chini. Lakini ninachotaka ukione ni kwamba shetani anapotaka afanye agano na wewe, njia rahisi anayoitumia ni kufanya agano na wewe katika ndoto. Ni mara chache sana kukuta mtu katika ndoto anakataa kitu kilicho kibaya. Na ukimwona mtu namna hii ujue ndani ya roho yake amesimama, yuko vizuri sana na neema ya Mungu iko juu yake. Lakini asilimia kubwa katika ndoto huwezi ukajitetea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanajua akikujia kirahisi hivyo akakwambia tunataka tukuingize kwenye agano la kichawi, tunataka tupandikize roho ya kichawi katika ukoo wako, katika familia yako au ndani ya maisha yako. Wakija kirahisi hivi huwezi ukakubali, utaanza kumkemea. Lakini anakuangalia anasema huyu jinsi alivyo leo hajakaa vizuri rohoni. Kwa hiyo tukimpelekea hii ajenda katika ulimwengu wa roho anaweza akatukubalia hii ajenda yetu. Kwa hiyo utaona wanakuja wanakuchukua, imeandaliwa sherehe sehemu, wanakuita katika hiyo sherehe, mnaanza kula zile nyama. Na unaweza ukawa unakula bila kupenda, lakini kwa sababu wamekuona katika ulimwengu wa roho haujakaa vizuri, wakatumia mlango huo wa kukuingiza rohoni na kukulisha huko huko rohoni. Unapokuja kuamka katika mwili, vitu vinaanza kutokea pasipo wewe kuweza kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani au Mungu wanatumia lango hili la ndoto kuweza kufanya kitu chao cha kiagano ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wenye mamlaka au watawala na wao pia wanatumia hizo njia za ndoto. Wenye mamlaka au watawala wanamaanisha vitu gani? Vitu kama mizimu, mizimu ya ukoo. Nasema nimemuota babu, nimemuota bibi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kile kitu unachokiota vile inamaanisha watawala au mizimu ambayo iko katika ulimwengu wa roho inayotawala kwenye hiyo familia yenu au ukoo wenu, kuna kitu wanachotaka kufanya agano na wewe. Kwa hiyo wanachokifanya wanakufuata kwa kupitia njia ya ndoto. Mtu anasema nimeota babu amenitokea, amenipa mkoba. Alafu ghafla akiamka huyu mtu tabia zinabadilika, anaanza kuwa na tabia za kichawi pasipo kujua kazipata wapi. Lakini kumbe katika ndoto usiku aliota kwamba kuna mtu amekuja amemkabidhi mkoba wa kichawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watawala wanatumia hizo njia kuweza kukamata watu au kuchukua mateka ya watu na kuwaingiza kwenye maagano yale ambayo wao wamekusudia yatokee katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tutaanza kuchambua, nitakuwa niko na haraka kidogo, nataka tufanye maombi kwa kiasi fulani. Nafahamu somo la ndoto linaeleweka, kwa hiyo tunakumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukichambua hii ndoto ya chakula, chakula kinatumika katika kutoa baraka au kinatumika katika kutoa laana. Chakula, ukiona kuna chakula kimewekwa sehemu, kinatumika kutoa baraka au kutoa laana. Lakini pia chakula kinaashiria jinsi mtu atakavyokuwa baadaye. Yaani wanapokupa chakula, kile chakula kinakuja kufunua. Mara nyingi watu wengi waliokula chakula kwenye ndoto, ukimfuatilia sana utaona anakuambia baada ya kula kile chakula nikaanza kujisikia kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa chakula unacholishwa katika ndoto kinafunua vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona katika maisha yako, na kinafunua kulingana na kusudi la yule aliyekulisha kile chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukija kitaalamu kisayansi, wanasema unavyomuona mtu jinsi alivyo, Inatokana na chakula alichokula, sawa eh? Yaani asilimia kubwa ya watu ni watu wachache sana, yeye hata asipokula ni mnene tu, kanenepa tu. Yaani ananenepa hata kama hajataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza kukuta ana stress kuliko za kwangu, lakini bado ananenepa tu. Wao watu wako wa namna hiyo ni wachache sana. Lakini asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu unatokana na kile kitu anachokula. Kwa hiyo kama mtu ulaji wake ni mbaya, anakula sana vitu vyenye mafuta, utaona anavyokuwa ananenepa pasipo mpangilio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anachokula kile kitu ndicho kinachopelekea kuonekana katika mwili wake, na chakula ndicho kinachofanya mwili wa huyu mtu au afya ya huyu mtu iweze kuwa imara au iweze kuwa dhoofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, wanapokupa chakula ule, kuna kitu wanachokitaka kionekane kutoka kwako. Kuna matokeo wanayoyategemea kutoka katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapokuwa unakula chakula, nimesema yule aliyetoa kile chakula anakuwa kuna kitu alichokilenga kwako. Na unapokila kile chakula kinaenda kufanya kile kitu ambacho yeye amekitegemea. Sasa utaenda kusoma kwenye Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 6. Ngoja huu mstari tuusome. Mwanzo 3 mstari ule wa 6. Maandiko matakatifu yanasema hapa, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma hii story ni habari ya Adamu na Hawa. Mungu alipoumba kila kitu akaumba na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu akawaambia kuleni kila kitu mnachokiona, lakini mti huu msiale matunda yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu aliwaambia wasiale kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alijua once watakapokula yale matunda, watakapoingiza ndani iko chakula ndani yao, kitawabadilisha, watakuwa ni watu wa tofauti, tofauti na lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliumba kwao. Kwa hiyo ili wasije wakabadilika wakaingia katika kusudi ambalo Mungu hakuliumba kwao, akawaambia hiki chakula msikile, maana mkila hiki chakula mtakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa shetani anajua kuna aina ya vyakula ambavyo akikulisha automatically unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Unatoka kwenye yale mapenzi ya Mungu unaingia kwenye mapenzi ya yule ambaye amekulisha kile chakula. Na ndio maana shetani alipoona ya kwamba ni namna gani anaweza kaharibu dunia, akarudi kwa Hawa kumshawishi waweze kula lile tunda ambalo Mungu alikuwa amesema msile hili tunda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo jinsi ilivyo mpaka siku hii ya leo. Shetani anapotaka kupindua maisha ya mtu, anapotaka kupanda mauharibifu ndani ya mtu, anapotaka kupanda mauti ndani ya mtu, anachokitumia ni kutengeneza namna ya kukulisha chakula katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa siku hizi utaona wako wachungaji wanawalisha watu keki, wanasema keki za upako. Sawa eh? Anatengeneza keki alafu inawekwa pale. Unamjua huyo mchungaji na siogopi kusema. Na yamkini umeshawahi kula hiyo keki. Mungu akusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaandaa keki alafu wanasema ni keki ya nini? Keki ya upako. Sasa hiyo keki aliyoandaa, yeye anajua alichokusudia kwenye ile keki aliyoitengeneza. Kwa hiyo unapoenda kuichukua ile keki na kuila, inaenda kukubadilisha utu wako ule wa ndani. Unaanza kufanana na kile alichokuwa anakitaka kutoka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo basi utakuta tuna asilimia kubwa ya watu wa Mungu ambao tuko nao ndani ya makanisa, lakini ndani yao hawana kile kitu cha kimungu ambacho Mungu alikiweka, kwa sababu tayari wamekula kitu ambacho Mungu alisema msile. Na kwa sababu hiyo wamebadilika, wamekuwa ni watu wengine kabisa. Chakula unacholishwa katika ndoto kinaenda kukubadilisha maisha yako na kukufanya kuwa mtu wa tofauti kuliko ulivyokuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Wakati mwingine unaweza ukala chakula sio tu katika ndoto, kama hivi nilivyosema, unakula kama mtu ameandaa keki, sema keki ya upako, unaenda unakula. Lakini wakati mwingine watu wanaweza wakaandaa sherehe. Nasikia kuwa tuna sherehe ya kifamilia, unaenda unakaa pale unakula chakula. Ni jambo zuri kabisa, lakini yule aliyeandaa chakula kama alikuwa hana nia nzuri na wale watu wanaoenda kula kile chakula, muwe na uhakika mtaanza kuona mabadiliko yakitokea kwenye hiyo familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunaweza tukafanya kwa furaha, usije ukaanza kukataa chakula cha familia. Usije ukaanza kukataa ukasema mchungaji amesema tusile. Tunaishi duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unaweza ukashangaa familia imeandaa chakula tukaenda tukala, ni nzuri. Maandiko yanasema tazama ilivyo nzuri na ya kupendeza ndugu akikaa pamoja na kwa umoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnapokaa pamoja mnakaa mnakula chakula pamoja. Juzi nilikuwa niko wapi? Nilikuwa niko Mwanza na wadogo zangu na ndugu zangu pale, tumekaa kwa pamoja, tunakula chakula, tunapiga stori, tunafurahi kwa pamoja. Sasa siwezi kusema hiki chakula hiki kiwezekana kuna kitu kimewekwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho, ukitaka kubadilisha maisha yako, una uwezo wa kutumia chakula kuweza kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia ukisoma nataka nirukeruke ili tuende kwenye maombi kidogo. Okay. Ukisoma kwenye hii Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27 utakutana na habari ya Isaka, sura ya 27 mstari wa 19. Utakutana na habari ya Isaka wakati anataka kumbariki mtoto wake Esau, akamwambia ya kwamba nenda kaniandalie chakula, niandalie nyama, nataka kula ili nikubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanazungumza pale, utaona mtumishi wa Mungu huyu Yakobo jinsi alivyofanya pamoja na mama yake, wakafanya hila, na walipofanya hila Yakobo akaenda akampa baba yake chakula badala ya Esau, na baadaye Yakobo akachukua ile baraka aliyokuwa nayo nani? Aliyokuwa nayo Esau. Lakini mwanzo wa kuharibika kwa baraka hizi ambazo Esau alipewa kulitokana na chakula pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Esau alipotoka kuwinda, alipokosa wanyama, aliporudi nyumbani akiwa ana njaa. Hebu sema ana njaa. Akakuta ndugu yake Yakobo ametengeneza dengu, ameziunga vizuri, zinapendeza kwa macho, kama vile ambavyo Hawa aliona lile tunda ya kwamba linapendeza kwa macho nalo linafaa kwa maarifa. Hata Esau pia alipoanza kuona zile kunde zilivyopendeza vizuri, akatamani, akasema, kwani huu urithi wangu wa uzaliwa wa kwanza una faida gani? Si bora nipate chakula kuliko kung'ang'ania urithi usio na faida kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akapewa chakula na Yakobo. Yakobo akafanya naye agano kwenye chakula alichokiweka. Sasa tunaweza tukamuita Yakobo ni mdanganyifu, lakini Yakobo na mama yake walikuwa wakitimiza kile kitu ambacho kiliachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Yakobo sijui alipata wapi ufahamu, wakati kakake ana njaa akamwambia, siwezi kukupa hizi dengu hivi hivi tu, nakupaje hivi hivi tu? Akamwambia, kwa hiyo unataka nini kutoka kwangu? Akamwambia, nipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Inamaanisha Yakobo alikuwa akiwinda haki ya uzaliwa wa kwanza kutoka kwa kaka yake. Aliona thamani ya uzaliwa wa kwanza iliyokuwepo juu ya kaka yake, lakini kaka mtu hakuiona ile thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alipopatwa na njaa akaona ya kwamba ile thamani ya uzaliwa wa kwanza haina maana kama vile chakula ambacho anakiona mbele zake. Yakobo akatumia nafasi hiyo hiyo akaandaa chakula, akampa jamaa, kala, akashiba, akapiga na maji yake. Akamwambia, asante, tumemalizana bwana. Wakati baba anataka kumbariki anamwambia nenda kaniandalie chakula. Yakobo na mama yake wakakubaliana, wakacheza dili. Yakobo akapindua, akaenda akapokea zile baraka. Esau anakuja kurudi kutoka machungoni, kutoka kuwinda, anakuja anamletea babake chakula. Babake anamwambia, ni nani niliyembariki? Basi ni mdogo wako amekuja, nilijua ni yeye. Lakini chanzo cha uharibifu ya Esau, alikula chakula ambacho Yakobo alikisemea maneno ya kwamba chakula hiki anapokula apoteze haki yake ya uzaliwa wa kwanza, na ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza ije kwangu mimi Yakobo. Kwa hiyo wakati anakula anajua anapata kushiba, kushibisha tumbo lake, huku Yakobo anasemelezea maneno kwenye kile chakula alichompa kaka yake.
Automatically kile chakula kikavuta ile taji ya Esau, kikavuta baraka za Esau, kikaenda kikampatia huyu Yakobo katika ulimwengu wa roho. Kitu kingine ambacho wachawi huwa wanakifanya, wanatumia sura. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huu ndio uchawi niliouona unatembea sana. Yaani anaweza akachukua sura ya kwangu, alafu anaenda kwa mzee wa utansamahani. Anaenda kule anamvuruga anavyojua kumvuruga. Mzee wa utansamahani akiamka anasema, yani kabisa nimemwona pasta. Yani tena nilikuwa sijalala, yani ile usingizi umeishaisha, namuona ndo pasta anaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unatoka una confidence, umemwona pasta. Nimemwona mzee wa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafanya nini? Wanachukua sura ya mtu wanapotaka kutimiza jambo lao wasijulikane. Anabeba sura ya mtu alafu anaenda anafanya lile analotaka kulifanya. Akiondoka hapo anawaachia kugongana ninyi kwa ninyi. Kwa badala ya kuanza kushughulika na ile roho, unaanza kushughulika na yule uliyemuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nimekuambia hii inatokea sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatokea kupita kawaida, kupita unavyofahamu. Turudi kwenye nini cha kufanya. Mambo ya Walawi sura ya 13 mstari ule wa 52. Mambo ya Walawi 13 mstari ule wa 52 anasema, naye atalichoma moto vazi hilo, kwamba ni lililofumwa au kwamba ni lililosokotwa, kama ni la sufu au ni la kitani, au kitu chochote cha ngozi ambacho kina hilo pigo ndani yake, kwa maana ni ukoma unaokula, vazi hilo litachomwa moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo juu tumeona kwenye ule mstari wa 47 kuna vazi la nini? Lenye pigo la ukoma. Lakini hapa chini Musa anaambiwa hilo vazi litafanya nini? Litachomwa moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo moja ya kitu tutakachoenda kukifanya hapa, tutaenda kuchoma moto kila vazi ambalo shetani katuvesha, whether sisi tunajua au hatujui. Lakini tunachoenda kufanya, tunauita moto wa Mungu ukachome kila vazi ambalo shetani katuvalisha pasipo sisi kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitu cha pili tutakachoenda kukifanya, tunakitoa kwenye ile Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 21. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza, tunachoma moto kila vazi ambalo tumeveshwa, ambalo si la kwetu. Lakini hatua ya pili, tunaenda kumsihi Mungu atuvalishe vazi jingine. Tunaenda kuvaa vazi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kama Mungu alivyotukusudia tuwe, basi anaenda kutuvisha hilo vazi ili tutoke tukiwa na mfano ambao Mungu ameukusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tungeweza kuzungumza mambo mengi kwa habari ya ndoto, lakini kwa leo tumechambua haya mawili. Tumechambua kidogo sana kwa habari ya mavazi, tumechambua kidogo sana kwa habari ya chakula, kwamba ni mbinu ambazo shetani anaweza akazitumia. Sasa ziko ndoto nyingine nyingi ambazo shetani anazitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza akatumia wanyama. Wakati fulani kulikuwa kuna bundi mmoja analia sana pale nyumbani. Walikuwa wako wawili wale bundi. Yaani ilikuwa ikifika tu saa fulani wanaanza wanalia, na walikuwa wanalia sana wakati nimeondoka. Nikiondoka tu wife anapiga simu, anambia kuna bundi wamelia muda mrefu sana hapa nje. Ambia okay. Tutaomba wale bundi baadaye wanaondoka. Vipi? Anasema wameondoka wale bundi. Ikaenda ikaenda. Sasa nikirudi mimi kimya. Hiyo siku nikakasirika, nikasema yani mimi naondoka alafu wanakuja kusumbua hapa nyumbani kwangu. Nikasema sasa siku moja walie na mimi nipo. Kwa nikaongea kama kuongea. Hiyo siku nimelala, nikaanza kuisikia sauti ya bundi kwa mbali. Nashtuka usingizini namna hii, nasikia bundi analia kwenye mti mmoja pale jirani. Nikasema okay, leo sasa tutakutana katika huu mpambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikanyanyuka nikaelekea kwenye lile dirisha ambako ndo ule mti upo, nikakamata zile nondo zangu, nikaanza kukomaa naye. Kaambia yani wewe leo asubuhi leo lazima wakuzike. Nikakomaa naye. Asubuhi tunaamka, kuna kabibi kamoja kameanguka.
Nikakaa zaidi ya wiki, zaidi ya mwezi, yule bundi ali. Tumeenda siku ya siku tena, nimetulia chumbani namna hii, nikasikia mmekuja kuangalia kama ile nyumba yenu mnaweza mkaingia tena. Si ndivyo maandiko yanavyosema eh? Mapepo yakiondoka baadaye na tena yakuja nachungulia yaone kama kuna nafasi ya kupita. Nikasema okay, kama alivyofanywa yule na wewe leo vile vile. Nikapambana na yule bundi atoki. Omba omba, baadaye nikachoka nikasema uche asubuhi, hata kama utalia hadi saa ngapi, lakini asubuhi unaondoka. Nikarudi nikalala. Asubuhi naamka, kuna mzee mwingine kaondoka kimtaani. Siku hizi siwasikii. Kama wanakuja basi ni wale bundi wale wa kawaida ambao hawana mashiko, na ndio maana siwasikii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nataka niseme kitu gani? Wachawi wanatumia mifumo mingi. Leo nimetaka tuzungumze hii habari ya mavazi na habari ya chakula, kwa sababu nimeona kuna kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Unajua ukikaa katika kanisa moja hivi, mimi nawasiliana na nyie wote, sawa eh? Nawasiliana na nyie wote. Unaweza ukashangaa ndani ya siku moja unapata message zaidi ya 6, watu wote wameota ndoto inafanana. Kwa hiyo inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinachoendelea, kuna roho inayotembea katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoona hivyo unajua kabisa kwamba sasa hivi tunatakiwa kushughulikia roho ya aina fulani. Sasa siwezi kuanza kufundisha kwa habari ya roho ya mbwa wakati sijaona roho ya mbwa. Ikiwa imetokea ni kwa watu wachache. Na kama umeota hivyo pia, Mungu wa mbinguni, tunapoenda kufanya haya maombi kwa roho yoyote ile ambayo inafuatilia maisha ya kwako kwa staili yoyote ile, moto wa Mungu unaenda kushuka na kuiteketeza hiyo roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu yako mambo mengi hatuwezi tukachambua kitu kimoja baada ya kingine. Hatuwezi. Nikawa najifunza kwa habari ya mtu akitaka asionekane. Najua nilikuwa najiuliza uliza sana kwamba wachawi wanafanyaje fanyaje mpaka wanakuja wanaingia ndani hawaonekani hawa jamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwenye kusoma soma nikaja nikaona watu wanavyofanya. Aise, wale jamaa wana bidii sio kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana bidii kwenye vitu wanavyovifanya. Nikaanza kusoma, mtu mmoja akawa anaandika. Sasa sikufundishi uchawi, ukienda ukifanya ni shauri zako wewe mwenyewe. Lakini nikaanza kusoma, mtu mmoja anasema wanamchukua paka mweusi ambaye hana doa hata hili, alafu yule paka unamchinja kwa mikono yako wewe mwenyewe. Ukishamchinja, anamchukua yule paka, anamfukia, anamzika, alafu anamfunua yale macho, macho yakiwa yameangalia juu, anaweka udongo pale juu ya yale macho, alafu anachukua na mbegu za kunde anapanda juu ya yale macho, mbegu kama 10 hivi. Akishapanda pale, anaanza kumwagilia zile miche, ile itaota, itakuwa mpaka kunde itakomaa. Ikishakomaa imezaa yale matunda yake, zile kunde anazichukua zile kunde. Akishazivuna zile kunde, anaanza kutafuta sasa ni mbegu gani itakayomsaidia aweze kuingia maeneo bila kuonekana. Sasa kwa kabii kake anafanyaje sikwambii, maana kuna wengine wasije wakaanza kujifunza wakaanza kutusumbua. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nilichojifunza ni kitu gani? Wanabidii kufanya kile ambacho wamepewa elimu katika ulimwengu wa roho. Yaani sisi Wakristo kama hivi nikikwambia kwamba unatakiwa kuanza kuchoma hayo mavazi uliovaa, utaomba tu hapa kanisani alafu utaondoka. Uendelee kufuatilia hiko kitu. Lakini wenyewe akiambiwa kwamba ukitaka kuingia kwenye nyumba ya Bwana Jonas bila kuonekana, nenda kafanye hivi. Anaanza kutafuta ni wapi nitapata paka mweusi asiye na doa. Atamwinda yule paka mpaka ampate. Alafu fikiria paka mpaka umemchinja, paka ni mkorofi hujawahi kuona. Mpaka umemchinja paka kwa mikono yako kwa kisu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu umemaliza kuchinja, unapanda hizo mbegu, unaanza kuzimwagilia. Si ni miezi mitatu minne. Inamaanisha miezi mitatu minne mtu anatafuta mbegu itakayomsaidia kuweza kupita eneo asionekane. Lakini sisi Wakristo tukifundishana ili tutatoka hapa, pastor alitufundisha, ili somo nilishawahi kulisikia sehemu. Ulipowahi kulisikia ulilifanyia kitu gani? Hujafanyia kitu. Sasa subiri wazee wa kazi waje waanze kupiga show kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuwa kila siku unarudi pale pale. Ukitaka kumwona Mungu, haya tunayojifunza nenda kayatamie ya kwamba maishani mwangu hakuna mtu wa kuvaa vazi langu, hakuna mtu wa kuninyang'anya vazi langu. Komaa usiku na mchana, linda vazi lako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapolala hakikisha unaomba ya kwamba ninakataa kulishwa chakula chochote cha kipepo. Na sio huko tu, hata kwenye migahawa tunayoingia. Mwe mnakuja hapa Healing Center hapa, chakula kiko vizuri. Unaenda kuna sehemu unakula chakula mtu kafanya maagano yake.
Unakula msosi pale, unatoka unashangaa mambo vurugu mechi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sisemi usile, ila ninachosema unatakiwa kuomba kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame twende tukamuombe Mungu. Na wale ambao wamekuwa wakiota wakifanya mapenzi katika ndoto pia unaweza ukaja hapa mbele tukaomba kwa pamoja. Wala usimuonee shetani aibu, kwa sababu sio wewe unaofanya, ni yeye. Unapoweza kumwonea aibu, na yeye ndipo anapopata nafasi ya kuendelea kukumiliki vizuri. Lakini unapofika mbele za Mungu, Mungu atakusaidia kukutoa kwenye hivyo vifungo.
Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninavua kila vazi lisilostahili maishani mwake, ninalivika vazi lenye utukufu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea vazi lenye kibali, vazi lenye heshima, vazi lenye utukufu katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema yako Bwana, kila vazi aliloveshwa, vazi la kipepo, vazi la kichawi, ninalipiga moto leo, ninaliteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, nguvu za giza kwa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wale ambao bado hatujaomba pamoja, tunaweza kusogea hapa mbele. Ambao hatujaomba pamoja. Rapasakatariantarabakosa rimashakataramandarabasaita. Wazee mnaweza mkaendelea kuomba nao.